Ujumbe wa wakurugenzi wa makampuni yanayotoa huduma mbalimbali za afya na tiba kutoka nchini India uliopo nchini umetambulisha mfumo maalum wa kielektroniki wa kujua gharama za tiba pamoja na hospitali zinazotoa tiba husika zilizopo nchini India. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Katika semina maalumu ya kutambulisha mfumo huo jijini Dar es Salaam, balozi wa India nchini Debnath Shaw amesema Tanzania na India zina ushirikiano wa muda mrefu katika utalii wa matibabu, ambapo Watanzania wengi huenda kupata matibabu nchini India. Mtandao huo maalumu wa kielektronic unazungumzia kwa kina kuhusu gharama, matibabu na aina ya matibabu kutoka katika hospitali ambazo zinatoa huduma za tiba zenye kiwango cha kimataifa.
It is a dynamic portal. Right now it has 124 accredited hospitals, and we are confident that the portal will grow. It gives information not only on medicine but also on traditional systems of healthcare in India such as Ayurveda.
The enthusiasm and the desire for business persons and investors from India to be more active, to participate, to take the plunge into market, into the economy, the growing economy of Tanzania and East Africa.
Kwa siku ya leo wamekuja kueleza zaidi kwamba si kwamba tuna mahospitali sita yale tu. India wana mahospitali 160 na zaidi ambayo yamefanyiwa tathmini, yana viwango vya kimataifa vya kutoa huduma ambazo Watanzania bado tunaweza tukahitaji kupata huduma kwao.
India ni nchi inayoendelea katika bara la Asia ambayo imepiga hatua kubwa katika sayansi ya tiba, huku ikiwa na hospitali nyingi na madaktari bingwa wa hadhi ya kimataifa katika fani mbalimbali. Aziza Bakari, Channel 10.